Wewe unayesema hakuna miujiza, wanaofanya wanaigiza, ni kwa sababu akili yako imeharibika. Wanaoigiza hawawezi kuzidi matendo ya Mungu aliye hai. Miujiza bado ipo kwa sababu kanisa bado lipo duniani. Miujiza bado ipo kwa sababu Yesu bado hajalinyakua kanisa. Miujiza itakoma pale kanisa litakapoondolewa duniani, wakati Roho Mtakatifu atakapokuwa amemaliza kazi. Lakini kabla Yesu hajalijia kanisa, miujiza inatendeka. Narudia tena, anayetenda miujiza huwa sio mwanadamu. Unaweza usinielewe, lakini leo nataka unielewe. Anayetenda miujiza sio mwanadamu. Anayetenda miujiza ni Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Nikisema mimi natenda miujiza, ninakuwa nimefunika anayetenda miujiza. Anayetenda miujiza sio mimi, anayetenda miujiza yupo. Inasema Biblia, nisikilize vizuri. Basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu, awapaye roho na kufanya miujiza, awapaye roho na kufanya miujiza. Kwa hiyo sio sisi tunayefanya miujiza, bali yule anayetupa roho na anafanya miujiza kati yetu. Nimeombea watu wengi na wakapokea miujiza. Huwa sijisifu kuwa ni